Yaani walichokuwepo wanakosea sasa ni kwamba walikuwa wanasubiria wenzao, kwa sababu mimi si nilikuwepo natia vurugu kubwa, yani situlii, yani situlii, yani situlii kabisa, situlii. Na yale mazoezi alikuwepo yamenisaidia kati kati ya mahindi, yani wamenitoa barabarani, wameniweka kwenye mahindi, umeona, kati kati kwenye mahindi tupo tunahangaishana, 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 tunahangaishana.
Mm. Mhm. Mm.
Na saa hizo kumbuka, mimi na umiliki wa silaha, silaha nilikuwa nayo, lakini kwa jinsi ambavyo yale kukarapuana haraka haraka, tunajua hofu.
Mm.
Kuna mtu mwingine akipata hofu hata kukimbia na kuwaweza, tunajua hicho kitu.
Ndio.
Hata mimi ile traki ya juu nilovaa ndio silaha ilikuwepo mle.
Mm.
Sasa kila ninavyohangaika, kumbuka mikono na miguu ndo nimeshikwa, umeona.
Mm.
Hasa mimi nikaanza kuambia, kwani yani ninavyotoa mdomo naambia, kwani nataka shilingi ngapi kama hela mimi nawapa. Sasa wakawa wananiuliza hela iko wapi, umeona.
Mm.
Sasa walishaanza kuacha lile swala la kutaka kunibaka, wanataka kuanza kuuliza swala la hela, hela iko wapi, umeona.
Mm. Mm.
Tupo huko umo umo magizani, yani tupo magizani.
Mm.
Nikaambia ipo kwenye mfuko, ipo kwenye mfuko, subiri nitoe, ipo kwenye mfuko, ipo kwenye mfuko pale, nalalamika.
Mm.
Hasa nilivyosema subiri nitoe, sasa simu moja ndo ananiachia mkono ili aingize nini, aingize mkono kwenye mfuko atoe hiyo hela.
Mm.
Sio kwamba waniachie mimi mkono wangu nitoe hiyo hela yangu mwenyewe, a ni kwamba kalegeza mkono ili yeye mkono mwingine upo unaingia kwenye nini, kwenye sehemu ya ehe, ili anisachi.
Mm. Kwenye mfuko ili akusachi. Mm.
Sasa pale pale na huyu mwingine ambavyo ilishafika swala la hela alisha relax, kwa hata alivyonishika miguu hajanishika kwa nguvu sana, umeona.
Mm. Mm.
Hata naye ndio alikuwa amenishika miguu afu kanichuchumilia, yaani sijui umenielewa alivyonishika.
Mm.
Ushawahi kuona watu wanaombewa kanisani wanatolewa mapepo,
Mm.
watu sijui ndio wanaitwa ushers wale, sijui mtume wa Kristo, wanakuwa wanakushikilia alafu wamechuchumaa.
Mhm.
Unaona yule alivyokuwa amenishikilia mimi, nilipofika kwenye swala la hela alikuwa ka relax, yani hajanishika ile sana, kanishika lakini kanishika kidogo.
Mm.
Kwa hiyo mimi nimemkanyaga kwenye uso na sina viatu.
Mm.
Nilivyomkanyaga kwenye uso sasa, kule kwenye mahindi kuna vumbi, pia akawa ameingiwa na mchanga kwenye macho, tena akawa anahangaika huyo kwenye nguo huyo kwenye mfuko nikamponyoka.
Mm.
Nilivyomponyoka sasa nikaanza kukimbia ovyo, kwa sababu sasa yule alikuwa kashatoa kile cha mfukoni, sio hela, kwa sababu mimi nilikuwa sijabeba hela kwenye mfuko kweli, nilikuwa nimebeba sepeto na nini, na sepeto kakimbia nazo bansa zote,
Mm. Mm. Mm.
kwa sababu yeye ndio alikuwa amesaidia kubeba nini zile sepeto. Basi mimi nikaanza kukimbia ovyo kwenye mahindi.
Mm.
Sasa ninavyokimbia sasa sielekei tena barabarani, na nazidi kuingia katikati ya mashamba ya watu, si unanielewa?
Mm. Mhm.
Yaani upenyo niloupata sikutafuta tena kurudia barabarani, kwa sababu huko barabarani si ndio wale wengine wapo wanatafuta pa kuweka pikipiki zao. Mimi nikaanza kukimbia ovyo kwenye mashamba.
Mm. Mm.
Sasa naendelea kujitokomeza katikati ya mashamba ya watu.
Mm.
Sasa kumbe katikati ya mashamba ya watu wanapigaga mitaro, in case mvua ikija ikinyesha maji yanatuama kwenye ile mitaro,
Mm. Mhm.
wanakuwa wanatumia kufanyaje, kulishia nini, kulishia ng'ombe, kuchota maji kwenda kulishia ng'ombe hivyo, au kumwagilia.
Mm.
Mimi ndio ninavyohisi.
Mm.
Sasa ukiwa unakimbia gizani, si unajua unakimbia tu ovyo ovyo.
Mm.
Sasa kuna sehemu nyingine mimi nilikofika mahindi yalikuwa yamevunwa,
Mhm.
na mahindi wanavyokuwaga wanavuna yale ndo wanaita mabua, wanakuwa wanayakata kama kwa mshazari hivi, yanakuwa yana ncha.
Mm. Mm.
Sijui ushai kuona mahindi yamevunwa alafu yamebaki yale mapua mapua yale, unakuta yamekatwa fulani hivi kama kwa mshazari, yanakuwa yana ncha yale yanakuwa yamebaki kama ehe.
Kama mshale fulani, kama mshale.
Sasa nikaanza kutembea sehemu ambako kuna mahindi yamekatwa, nakimbia, kumbuka na yaani, si unajua ile hofu ya kwamba kitu kikitaka kukufika
Mm. Mm.
una hofu iliyochanganyika na kuchanganyikiwa.
Mm.
Sasa mimi naendelea kukimbia tu ili niondoke mbali na wale, yani makazi ya watu yako mbali, ni mishamba, nakwambia ni mishamba, naiona mishamba na taa ninazoziona ni taa za minara hii.
Mm.
Tunaona hii minara ambayo unaonaga taa zake hizi, hii minara hii ndo ninavyoviona.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nazidi kupotea, kumbuka
Mhm.
bwana, nilijikwaa kwenye hiyo dude la mahindi,
Mm.
nilijikwaa nikaanguka.
Mm.
Sasa nilikwenda kuangukia, ndo nikaangukia lingine ambalo limekaa limechongoka.
Mm.
Likanikwarua sehemu ya mguu, yani sio kunikwarua, lilinichana sehemu ya mguu. Hasa mimi nikajiokota nikaendelea kukimbia, kwa sababu mbele nilikuwa nimeona nyumba ina taa. Yani nilibaki kidogo nifike kwenye ile nyumba, ndo nilikoanguka. Sasa mimi sikujiangalia, nikaendelea kukimbia ili mradi nifike kwenye nini, kwenye ile nyumba. Umeona? Kweli nikafika kwenye ile nyumba, nimefika kwenye ile nyumba na gonga hodi hodi hodi. Sasa ananiuliza kwa Kilugha, sijui unaelewa, ananiuliza kwa Kilugha na hicho kwa ananiuliza wewe nani saa hizi,
Kwa kilugha chao.
Kwa Kilugha chao. Sasa mimi kuongea siwezi, kumbuka.
Na uelewi nini wanamaanisha.
Lakini kwa haraka haraka utakuwa unajiongeza kwamba saa hizi mimi nitakuwa naulizwa wewe nani?
Sababu ni usiku.
Yaani unakuwa unajiongeza tu, lakini sio uhakika kwamba ndio unacho nini. Kafungua dirisha, dirisha la mbao tu, yani mbao ipo kama mlango ndio dirisha. Kafungua pale kanimulika, nani? Mimi naongea kwa Kiswahili, nahitaji msaada, kuna watu wananikimbiza. Umeona? Sasa mtu anaendelea kunikazia, alafu ni mwanamke anaendelea kunikazia, ananiuliza vile vile kwa lugha. Umeona? Sasa na mimi kumjibu siwezi kuendelea kumjibu. Kumbuka huku nina mashaka kwamba wale watu wanakuja, kwa sababu nimekimbia ni umbali kidogo, lakini si unajua watu ni usiku, wanaamini huyu mtu hawezi kusaidika. Basi nikawa nimezunguka, nimekaa upande wa mlangoni, nagonga sasa mlangoni, kwa sababu nilianza kuitia dirishani. Nimeita sasa kwenye hiyo nyumba yani kumbe hiyo nyumba mimi nilikwenda kugonga ni kwa baba na mama na watoto wadogo, lakini wana kijana wao naye kashaoa, kwa hiyo kapewa eneo pembeni yake, naye kajenga pale, anaishi na mke wake. Sasa wale nilikogonga wakawa wamekataa kunifungulia mlango. Kwa hiyo yule huku upande wa pili kuna nyumba ilikuwepo, nyumba tu ndogo ya matofali ya kuchoma.
Ndio.
Yule kaka ndo akafungua mlango akatoka, ananiuliza kuna shida gani kwa Kiswahili. Sasa nikamwambia mie kuna watu wananikimbiza, umetoka wapi usiku huu? Nikamwambia mimi nimetoka maeneo fulani kwenye msiba hapo senta. Sasa tulipofika sasa ndo napajua jina, nikamtajia tulitoka sehemu fulani. Ehe, ikawaje? Nikawa natembea naelekea sehemu fulani kutafuta kitu fulani. Njiani nikakutana na watu, nilikuwa mimi na mwenzangu, wakaanza kutukimbiza. Mwenzangu kapita njia yake, mimi nimepita njia yangu, ushaelewa eh? Yule sasa akaanza kuongea nao, ndo wazazi wake sasa, kwamba wafungue mlango, kuna tatizo. Sasa mimi ndo najiongeza hapo ninapokuwa hapo najiongeza sasa, yaani kama lugha fulani hivi ya kuwaelezea kilichotokea ili waweze kufungua mlango, wafanyaje, watoke nje wasikilize. Basi kweli wakatoka nje, mimi nikawaelezea. Sasa huyo mwenzio alikuwa ameniambia alikimbia, kuna sehemu pana kilima hivi hivi na vile. Yule kaka bwana akatoa simu, simu kiswaswadu namaanisha, akachukua kiswaswadu akapiga simu. Amepiga simu ya kwanza kaongea, simu ya pili kaongea, simu ya tatu kaongea. Yule kaka kaingia ndani kachukua mkuki, kachukua mkuki na lilivyo kama naisi ndo ngao wanaita. Kaniambia dada, twende hiyo sehemu. Nikamwambia wewe niende wapi mimi? Akaniambia twende sasa tukamtafute huyo mwenzio, umesema sehemu fulani. Nikamwambia ndio. Akaniambia nishawapigia simu watu wengine wanatoka, twende. Mimi nikamwambia sio kweli. Sasa na yule baba yake naye akatoka na mkuki, yeye hakubeba hilo lipo kama lingao, hakubeba, akabeba hivyo vitu, kaniambia twende. Sasa saa hizo usiku sasa unazidi kuwa mwingi na ndio kelele za fisi zinasikika. Ananiambia hao fisi usiogope, twende. Sisi hata mtu akiwa anaibiwa mifugo yake tunajulishana, tunaenda tunamsaidia, twende. Kweli tukatoka pale tukaanza kutembea. Mimi naendelea kuwahadithia kilichotokea.
Ndio.
Tupo njiani tunatembea, ndio tukaanza kukutana nao wenzie ambao ndio nahisi alikuwa kashawapigia simu. Tukaendelea kwenda tukafika mpaka pale kwenye mahindi pale, nikamwambia mimi watu walinishika wakanivutia huko kwenye mahindi hivi hivi na vile, umeona? Ah, umenivutia sana kwenye mahindi, umevutia kwenye mahindi, hao walikuwa wanakubaka. Na hata juzi kuna mtu alibakwa maeneo hayo hayo ya senta mida ya saa 2, alipanda pikipiki, unaambiwa si ni mtu alikuwa mtoto wa kike alikuwa anatoroka kwao, kaibiwa kwenda huko wilayani, apelekwa huko mjini Shinyanga. Sasa si Shinyanga mjini, si ndo kama mjini, sijui wapi huko.
Bodaboda akamfikisha mbele, akamwambia yeye njia ndio hii. Mwisho wa siku mtoto kimempata jambo, asubuhi mtoto amemkuta mtoto wa watu yupo kwenye hali mbaya.
Sasa kijiji kimechafuka na ubakaji.
Ehe, yani hasa ukikutwa una duaa duaa usiku kulingana na wale walivyokuwa wanaelezea, ukikutwa usiku, yani usiku alafu watu hawakuelewi, unabakwa.